Shirika la Umeme Tanzania TANESCO huzalisha, husafirisha, huuza na kusambaza umeme nchini kote. Uzalishaji umeme hutumia maji, mafuta na gesi. Lengo kuu ni kusambaza umeme nchi nzima. TANESCO, TANESCO, tunayangaza maisha yako, tunayangaza maisha yako.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeazimia kuifanya nchi yetu kuwa nchi ya viwanda. Shirika la umeme nchini TANESCO linafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha azma hiyo ya serikali inatimia. Maboresho katika miundombinu ya umeme nchi nzima, ikiwa ni pamoja na kutekeleza miradi mipya ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji umeme, ni kielelezo cha kuhakikisha kuwa umeme wa kutosha unapatikana ili kutoa fursa kwa viwanda kustawi katika uzalishaji. Tanzania kupitia TANESCO inatarajiwa kuwa kitovu cha uunganishaji wa umeme uliopo kaskazini na kusini mwa Afrika mara tu baada ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa njia kuu ya umeme wa kilovolt 400 yenye urefu wa kilomita 670 kutoka Iringa hadi Shinyanga. Mradi huu unaojulikana kama Backbone unatarajiwa kukamilika mwezi wa 6 mwaka huu, na kama jina lake utakuwa ni uti wa mgongo na suluhisho la umeme wa uhakika. Mikoa zaidi ya 10 itanufaika na mradi huu kama vile Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Iringa, Mwanza, Mara, Tanga na Manyara. Mradi wa Backbone utagharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 455 sawa na shilingi bilioni 760. Leo kipindi chetu kinatupeleka moja kwa moja katika mikoa ya Iringa, Dodoma, Singida na Shinyanga ili tujionee wenyewe utekelezaji wa mradi huu wa kihistoria nchini mwetu chini ya shirika lako la umeme nchini TANESCO. Mkoani Iringa ambapo ndiko mradi unapoanzia, tunapokelewa na kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Amina Masenza, ambaye pamoja na mambo mengine anazungumzia hali ya umeme mkoani hapa na jinsi kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Iringa ilivyojipanga kulinda miundombinu ya TANESCO ikiwa ni pamoja na miundombinu ya mradi huu mpya wa kihistoria.
Tunayangaza maisha yako.
TANESCO imekuwa ikikabiliana sana na uharibifu wa miundombinu ya nishati ya umeme. Miundombinu hii inajengwa kwa gharama kubwa kama ambavyo mradi huu jinsi ulivyo wa gharama kubwa na ni wa aina yake na wa kipekee hapa nchini Tanzania. Je, unawaambiaje wananchi wa mkoa wa Iringa katika swala zima la utunzaji wa miundombinu?
Kwanza hata kabla nyie hamjasema, sisi katika kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa tumezitaka kamati za ulinzi na usalama za wilaya ziteremshe amri hii kwenda kwenye kamati za ulinzi za kata na vijiji juu ya ulinzi wa miundombinu hii. Lakini pia tukirejea, Mheshimiwa Dr. Magufuli ameendelea kusisitiza tuingie kwenye uchumi wa kati. Kama hatulindi miundombinu hii hatuwezi kuingia kwenye uchumi wa kati, na kwa sababu hiyo hatuwezi kuacha kulinda miundombinu hii, kwa sababu kama hatuilindi hata hiyo kauli mbiu ya kuwa na viwanda haitawezekana. Huwezi kuwa na viwanda bila kuwa na nishati, na nishati yenyewe ndio hii ambayo sasa tunaona mradi unaendelea kukamilishwa. Na kwa kauli mbiu hiyo ya Dr. Magufuli kwa mradi huu, najua viwanda vingi vilivyokuwa vimelala vitafufuka, Ambavyo vilikuwa havijajengwa vitajengwa, na hasa kwetu huku ambako tunalima nyanya nyingi mpaka tunazimwaga. Kwa hiyo itabidi tutumie nishati hii kuhakikisha kwamba tunaendeleza viwanda hivyo na vingine vidogo ambavyo pia vitatoa ajira kwa wananchi, na hivyo kufanya kazi hii ambayo imefanywa na serikali kwa ya manufaa zaidi kwa wananchi katika kuinua kipato chao na katika kuhakikisha kwamba hata utoaji wa elimu, utoaji wa huduma ya afya na mambo mengine yanaenda vizuri. Niwaombe viongozi wote katika ngazi za vijiji waone mradi kama mali yetu, kama mali yao, ili waweke utaratibu, agenda ya kudumu wanapokutana kwenye vikao vyao vya ulinzi na usalama. Jambo hili walizungumze hata kama hakuna tukio lililofanyika. Hilo litawasaidia kuwakumbusha wanao wajibu wa ulinzi wa miundombinu ya mradi huu, na ulinzi huo ndio utakaotupelekea kufaidi zaidi.
Tunayangaza maisha yako.
Wananchi ninawaomba sasa tuendelee kujenga nyumba bora. Kwenye nyumba bora TANESCO watakuja watatushushia umeme na tutaendelea kutumia umeme.
Mradi huu wa Backbone unahusisha ujenzi wa njia kuu ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 400 kutoka eneo la kusini magharibi mwa Tanzania kupitia eneo la kati, mikoa ya kaskazini hadi mpakani mwa nchi jirani. Mradi huu unahusisha pia ujenzi wa vituo vinne vya kupooza na kusambaza umeme kama anavyoelezea meneja wa mradi huo.
Mradi huu unahusika kwanza na ujenzi wa njia ya umeme msongo wa kilovolt 400 kutokea hapa Iringa hadi Shinyanga. Njia hii itakapokamilika itakuwa na urefu wa kilomita 670. Mradi huu ni wa muhimu sana, unahusisha upanuzi wa vituo vya kupozea umeme kikiwemo hiki cha Iringa, vingine ni kile cha Dodoma, Singida na Shinyanga. Pamoja na kazi hizi mbili ndani ya mradi huu wa Backbone, pia mradi huu utavipatia umeme vijiji 91 vilivyo kando kando mwa njia hii inayojengwa. Mradi huu utakapokamilika utawezesha kuongeza nguvu ya kusafirisha umeme mwingi kutoka kwenye vyanzo vya kuzalisha umeme vilivyopo na hata vingine vitakavyojengwa hasa kwenye ukanda huu wa kusini magharibi ambao kuna vyanzo vingi vingine bado havijaendelezwa. Mradi huu pamoja na kusafirisha umeme mwingi, umeme huu utapelekwa kwenye mikoa ya kaskazini na kaskazini magharibi mwa nchi yetu ikiwemo mkoa wa Arusha, Manyara, Shinyanga, Mwanza, Geita na pia Tabora. Umeme utakaposafirisha mwingi, maana yake nini? Kwamba tutakuwa na uwezo sasa wa kuunganisha wateja wengi vijijini na mijini, na hasa kwa wateja wakubwa vikiwemo viwanda kwenye miji niliyoitaja na hata migodi ya madini kwenye mikoa ya Shinyanga na Geita. Vile vile mradi huu ukikamilika utatusaidia sisi kama Watanzania kuunganisha gridi yetu hii ya taifa na gridi zingine za mataifa mbalimbali Afrika, barani Afrika. Kwa kupitia Zambia tutaweza kuunganisha na gridi nyingine ya mataifa huko kusini mwa Afrika, Southern African Power Pool. Na kwa upande wa kaskazini kwa kupitia nchini Kenya tutaweza kuunganisha na gridi zingine upande wa mashariki ambao ni East African Power Pool. Na kwa bahati nzuri upande wa kaskazini tayari mradi tunao na sasa hivi uko kwenye hatua za mwisho, na tunatarajia mwezi wa 6 kazi ya ujenzi itaanza, ambapo tutajenga njia nyingine ya msongo wa kilovoti 400 sawa na hii tunayoijenga Kwenda Shinyanga, kuanzia Singida, Arusha na Manga hadi Isinya nchini Kenya. Tukishaunganisha hii gridi yetu ya taifa na gridi za jirani, tutakuwa na uwezo wa kupokea umeme kutoka nchi jirani, na hata sisi tukiwa na ziada tutaweza kusafirisha kwenye nchi hizo. Gharama za mradi huu kwa pamoja ni dola za Kimarekani milioni 470. Fedha hizi zimepatikana kutoka kwa washirika mbalimbali wa maendeleo ikiwemo Benki ya Dunia. Benki ya Dunia inafadhili ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutokea hapa Iringa hadi Dodoma yenye urefu wa kilomita 225 na shilingi milioni dola za Kimarekani milioni 150 zimetengwa kwa kazi hiyo. Vile vile tunayo Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB. Hii kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Japani JICA, wao kwa pamoja wanafadhili ujenzi wa njia ya umeme msongo wa kilovoti 400 kutokea Dodoma hadi Singida yenye urefu wa kilomita 217 kwa gharama ya jumla ya dola za Kimarekani 169.
Mahitaji ya juu ya umeme kwa mkoa wa Iringa ni megawati 18, ambapo TANESCO mkoani humo imejitahidi kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa huo ili waweze kujitokeza kwa wingi na kupata fursa ya kuunganishiwa umeme mara tu baada ya mradi kukamilika.
Kwa mahitaji ya juu ya sasa hivi ya mkoa, sasa hivi tunafikia megawati 18 ambayo inajumuisha na wilaya ya Mufindi. Mpaka sasa hivi kwa mkoa wa Iringa naweza nikasema kwa excess ya umeme tumefikia asilimia takriban 35 ambao wana excess ya umeme. Na kwa mwaka huu tuna lengo la kuunganishia wateja baada ya kutengana na mkoa wa Njombe, tuna lengo la kuunganisha wateja 6,000 kwa mwaka. Na mpaka ninavyoongea sasa hivi tumeshaunga wateja takriban 1,000 kwa mkoa wa Iringa tu. Njia tulizobuni kwanza ni kutoa elimu, na tumetoa elimu kubwa kwa wale wateja ambao sasa hivi laini zile ambazo zinajengwa hasa kwenye miradi ya REA ambako ilikuwa na wateja wengi walikuwa wanasuasua kuja kuleta maombi. Kwa hiyo tumepeleka elimu kubwa kwa wateja wetu hao na kuwaeleza vile vile kwamba muda wa ile bei ambayo ni punguzo ya serikali ya 27,000 inakaribia mwisho. Kwa hiyo tumewaeleza hivyo kwamba wachangamkie fursa hiyo ya kuunganishwa ule umeme kwa bei ya punguzo. Na vile vile tuligundua kwamba wateja wengi kuna vifaa vyetu vile ambavyo vinaitwa umeme tayari, red boards. Wengine walikuwa hawajui kwa sababu unajua kuna changamoto, kuna wateja kwa mfano wale mafundi ambao wanafanya wiring, wengine wanatoa elimu tofauti. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba hata wananchi hawajui vile vifaa, tumeenda tumetoa elimu kuwaelewesha kwamba kwa mfano wale wenye nyumba ndogo hawana sababu ya kusubiri kufanya wiring ambayo inawapa gharama kubwa. Kwa sababu tulifanya utafiti tukagundua kwa mfano kufanya wiring tu kwenye nyumba labda ya vyumba vitatu, wale wananchi wanalipa mpaka 300,000. Kwa hiyo wengi wa vijijini unakuta hawawezi. Lakini baada ya kufanya utafiti tukagundua kwamba hana haja ya kufanya wiring ya 300,000 wakati kuna vifaa ambavyo vinaitwa umeme tayari vipo na vinauzwa bei ndogo. Kwa hiyo wangeweza wakafunga vile vifaa wakapata umeme. Baadaye wakija kupata nguvu ndio wanaweza wakafanya wiring kwenye nyumba zao. Kwa hiyo wengi kwa kweli wamepokea hilo elimu yetu, na sasa hivi wameanza kuleta maombi kwa ajili ya kufungiwa hivyo vifaa ambavyo ni red bolts. Na sasa hivi ninavyosema kuna maombi mengi ambayo sasa hivi pale ofisini tunayashughulikia, hasa kuwapatia wananchi umeme. Na najua ikifika mwisho wa mwezi huu wa pili tutakuwa tumeongeza wateja wengi sana, hasa kwenye miradi yetu ambayo inaendelea.
Baadhi ya maeneo ambayo mradi wa Backbone unapita yameshakamilika na njia zote ziko tayari kwa usafirishaji wa umeme.
Hapa ujenzi wa njia hii ya msongo wa kilovoti 400 umekamilika, na hapa tunaona njia zote mbili zinaonekana.
Njia ya zamani ya msongo wa kilovoti 220 na hii tuliojenga sasa hivi ya msongo wa kilovoti 400 ziko sambamba. Hiki ni kipande cha njia ya umeme wa msongo kilovoti 400 kutoka Iringa kwenda Dodoma. Tukiangalia hii njia tunayoijenga sasa hivi, njia hii ina sehemu mbili, tunaita saketi mbili, tofauti na hii ya mwanzo yenyewe ina saketi moja. Hii ya mwanzo uwezo wake wa juu kabisa wa kusafirisha umeme ni hadi megawati 195. Lakini hii mpya tuliyoijenga ambayo ina saketi mbili, uwezo wake wa kusafirisha umeme itaweza kusafirisha umeme hadi megawati 2000. Ina maana kila upande utakuwa na uwezo wa kusafirisha megawati 1000. Kwa hiyo utaona kwamba ukubwa wa njia hii tuliyoijenga ni kubwa sana ukilinganisha na ya zamani. Kwa kusaidiana zote hizi mbili, sasa tutakuwa na uwezo wa kusafirisha kiasi kikubwa cha umeme kwenda kwenye matumizi kwenye mikoa ya kaskazini na kaskazini magharibi mwa nchi yetu.
Tunayangaza maisha yako.
Shirika la umeme nchini TANESCO linazingatia zaidi suala zima la mazingira pale ambapo linatekeleza miradi yake katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Kabla mradi wote haujaanza, uwe ni wa kujenga line kubwa ya umeme au kujenga power stations, hivi vituo vya ujenzi wa umeme au vituo vya kupozea umeme, kwa kawaida lazima upembuzi yakinifu pamoja na tathmini ya athari ya mazingira vifanyike. Sasa hivi vyote huwa vinakwenda sambamba, na katika tathmini ya athari ya mazingira na jamii tunafuata zaidi sheria ya mazingira ya mwaka 2004 pamoja na sheria zingine mbalimbali za idara au wizara mbalimbali za serikali. Na kwenye tathmini ya athari ya mazingira na jamii vile vile kuna kitu ambacho ni muhimu sana ambacho kama TANESCO tunatakiwa tukifuate, ni kwenda kukutana na wananchi au jamii mbalimbali ambazo zinaishi katika maeneo ambayo mradi wetu unapita, ili tuweze kuwaeleza wananchi faida za miradi hii, vile vile kuwaeleza taratibu zote za mradi utakapoanza, ili wawe wanafahamu kabisa kwamba hii ni miradi ya serikali. Sisi kama TANESCO ni muhimu sana kutilia maanani masuala ya mazingira, kwani hayaathiri peke yake, shughuli zetu haziathiri peke yake mazingira, lakini vile vile mazingira yanaweza yakaathiri shughuli zetu.
Katika mkoa wa Dodoma kumejengwa kituo kikubwa cha kupooza na kusambaza umeme. Hiki ni kituo cha Zuzu ambacho ni miongoni mwa vituo vinne vilivyopo katika mradi huu wa Backbone. Mhandisi Irene Shaidi wa kituo hiki cha Zuzu anaelezea.
Hiki kituo cha Dodoma ni kati ya vituo vinne ambavyo vinapanuliwa, yani Iringa, Dodoma, Singida na Shinyanga. Kwa hiyo hichi kituo kilikuwa kipo, sasa hivi tumeendeleza na upanuzi zaidi, ambapo tulianza hapa kazi muda mrefu. Tulianza kwa kutengeneza mazingira ya hapa, palikuwa kabisa ni eneo la chini kabisa. Kwa hiyo tulianza ujenzi kwa kujaza na kuanza kushindilia vizuri. Halafu tukaendelea na uchimbaji wa mitaro ya kupitisha maji kwanza, pamoja na mitaro kwa ajili ya kupitisha kebo za nyaya ya umeme. Na baada ya hapo anza kuweka mitambo yetu kama mnaona inavyoonyeshwa hapa. Tuna mitambo mingi mbalimbali kwa ajili ya kupokelea umeme na kwa ajili ya kusambazia umeme. Kwa hiyo kwa hatua tuliofikia ni hatua nzuri. Na sasa hivi tunaendelea kumalizia kuiunganisha mitambo yetu vizuri. Waya nyingine zinaendelea kule ndani upande wa tunaita control room kwa jina la kitaalamu kwa ajili ya kuiendesha mitambo yetu. Tunategemea mradi wetu kuumaliza kwenye mwezi wa 6 kamili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaendelea na uko kwenye kulinganisha na ratiba yetu tulivyokuwa tumeiandaa ya ujenzi mpaka kuwasha mitambo hii, tuko sawa sawa kabisa.
Na kama mnavyoona vijana wanaendelea na kazi, mafundi mbalimbali wa idara mbalimbali, wapo wa idara za mawasiliano ya hapa na Dar es Salaam kwenye vituo vyetu vingine vikubwa vya pale Dar es Salaam SCADA. Kuna watu wataalamu kwa ajili ya control ya kudhibiti kama kuna matatizo, kuweza kuuzima umeme mara moja, na wenyewe wanaendelea na kazi pale ndani. Kwa hiyo wananchi wategemee tutakapomaliza mradi huu kwenye huo mwezi wa 6 na kuuwasha, tutegemee kupata umeme thabiti ambao hautakuwa na matatizo mengi, wa kutosha. Kwa hiyo tunategemea kama rais wetu alivyoeleza kwamba nchi yetu inaelekea kwenye viwanda zaidi na uboreshaji wa viwanda, viwanda vingi vitafunguliwa. Kwa hiyo umeme utakuwa ni mwingi wa kutosha kuendesha hiyo mitambo yetu ya viwanda, na vile vile bila kuwasahau wananchi, tutasambaza umeme pia kwa wananchi wadogo, kuanzia mwananchi wa kawaida sana na wakati wote watapata umeme sawa sawa.
Tunayangaza maisha yako.
Wenye viwanda wana matumaini makubwa sana mara baada ya mradi kukamilika.
Heard about the new line from Iringa to Shinyanga that will help.
Tumesikia kuhusu ujenzi wa huu mradi mpya kutoka Iringa hadi Shinyanga ambao utatusaidia sana katika uendeshaji wa kiwanda chetu. Tumekuwa tukipata matatizo sana umeme unapokatika.